Ushirikina ni swala ambalo limeandikwa moja kwa moja kwenye Biblia katika Samueli ya kwanza sura ya 15 aya ya 22 mpaka aya ya 24, wakati Samueli anamwambia Sauli, maana kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi na kutokutii ni sawa na vinyago. Lugha ya ushirikina ni kwa sababu ya kuasi, kutofata neno la Mungu. Sadaka haisemeshwi. Ukishajua hivyo, umeshatoka kwenye udanganyifu mwingi sana wa shetani. Mbili, sadaka ni mimi ndiye ninayejitoa kwake, sio Mungu ana shauku na hizo hela, ng'ombe, nini. Ni mtoaji. Ukishajua hiyo pointi ya pili, umezidi kutoka kwenye udanganyifu wa shetani. Tatu, nirudi kwenye mfano wako. Umeweka nadhiri upate mtoto. Umesema mtoto gani?
Wa kiume.
Hiyo nadhiri yako ni kwa ajili ya nini?
Mungu ajibu maombi. Kwa yani ni mfano kwamba labda mtu kaoa afu amechelewa kupata mtoto, labda kakaa kwenye ndoa miaka 10, sasa ikafikia hatua wakasema nadhiri, mtu akiweka nadhiri, nadhiri zina majibu kama utaiondoa, lakini nadhiri ulioiweka. Sasa ndo nikatoa mfano kwamba nimekaa labda miaka 10 sijapata mtoto, nikaja na sadaka yangu nikanena hayo niliyosema, mfano uliotoa, nikaiweka ile sadaka, Mungu kweli akajibu.
Aha.
Na mimi kwa sababu nilimwambia Mungu nitaleta mtoto madhabahuni, nikamleta kweli, nimeiondoa nadhiri.
Sasa
Je, ni ushirikina?
ninachoweza kufahamu kwenye hilo swali, watu wa Mungu wengi hawajui nadhiri ni nini. Basi ni hiyo tu changamoto, na inahitaji fundisho kabisa, sio kitu cha mzaa. Kuna ajenda hiyo, ndio maana ameandika vizuri, Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ukishatamka kitu ukaondoe. Si ni sawa na watu ambao tunafanya hapa vitu vya ajabu, nitaleta misumari, nitaleta mfuko wa simenti, nitaleta nini, alafu anapotezea. We, Mungu hawi radhi na wapumbavu. Na ni Biblia kabisa imeandika hicho kitu. Ukiweka hicho kitu lazima uondoe. Ninachoelewa rafiki yangu ni hiki, uelewa wetu ni mdogo sana kuhusu nadhiri. Iko siku moja mtakuja kujifunza. Hicho ndicho ninachokieleza tu pale. Na baadhi yetu wengi wanafikiri nadhiri ni sehemu nzuri zaidi ya kumshawishi Mungu nipate kitu fulani. Ndio maana tunakimbilia kusema hii ni nadhiri, nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza tatoa. Lakini muulize vizuri, kwa nini mshahara wako wa kwanza utautoa? Ndipo unagundua haelewi kitu. Sasa unasema nikipata mtoto wa kiume nitakutolea hiki. Kwa nini mtoto wa kiume unamtaka? Hapa ndipo inakuja tu swala zima, mtu anakwambia Bwana nibariki, naenda kwa kazi yako. Kule kwenye biashara pia kuna zaka yako. Kwa hiyo nataka kumwambia Mungu, vikienda shauri yako tutapata hasara wangapi? Kuna lugha moja nasemaga ufugaji wa minyoo ni mbaya sana. Lakini kwa hiyo nataka kumwambia Bwana ni sana, mtu anaenda kumtumikia, anasema Bwana naenda kazini kwako, naomba ulinde sasa familia yangu, mami naenda kwa kazi yako. Kwa hiyo unamwambia Bwana, unajua nimejitoa sana, niko kwako huku sasa, na wewe sasa fanya kitu kule. Amna. Nieleze tu ya kwamba mojawapo ya eneo ambalo halieleweki vizuri ni nadhiri, na siwezi nikale, yani halihitaji kujibu sasa hivi. Ni hivyo tunachokueleza, linahitaji kabisa kabisa the whole week ili hiki tunachozungumza. Lakini yule anayefanya hivyo, Mungu anajua hajui, Amefanya kwa uelewa wake 100%. Mungu anatufahamu vizuri mno, anajua mpaka makusudi yetu na anafanya hata zaidi tunavyoomba kwa sababu ya wema wake. Asante.